Karibu katika awamu ya pili, Mizizi ya Habari Wikendi. Shukrani za dhati kwa kuzidi kukaa nasi. Wakazi wa Athi River wanalalamikia uchafuzi wa mto Athi ambao ni tegemeo kwao. Wakazi hao wamesema kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanajenga na kuelekeza uchafu kwenye mto huo. Wakazi hao sasa wanaomba mamlaka husika kuingilia kati na kuwanusuru, kwani maji ya mto huo yanaendelea kuchafuliwa hata zaidi. Yarabi Stara ndicho kilio cha wakazi wa eneo la City Cotton Athi River ambao wanahofia afya yao kutokana na uchafuzi wa mto Athi. Wakazi hao wanasema kuwa mwekezaji wa kampuni ya Kichina ambaye anajenga anaelekeza uchafu kwenye mto huo na sasa magonjwa yanawakodolea macho. Wakazi hao wanasema kuwa uchafu huo umeanza kuathiri mimea yao shambani, kwani kemikali za uchafu huo zinadumaza na kuathiri ukuaji wa mimea.
Right now, as we speak downstream, that is Sunset Boulevard, and if we check, there's a manhole there which, if you check the smell, you'll be surprised if people live near there. So all this water with all the foul smell and stench has been trickling over 6 months now, since last year. We made a complaint in November last year to the relevant authorities. Nothing has been done yet, and still we are seeing all this coming up.
Inawachilia masewage. Sasa tulikuwa tunaishi maisha mazuri, lakini saa hii hata afya zetu zimedhoofika juu ya hizo makampuni.
Tayari rangi ya maji hayo imeanza kubadilika na kufanya kuwa meusi, ikiwa ithibati tosha kuwa si salama kwa matumizi ya mifugo wala wanyama.
Mambo yameanza kubadilika wakati nyumba zimeanza kujengwa kwa hii area yenye imetukaribia, sababu sewage disposal karibu yote inawekwa kwa mto, na kwa kupitia hiyo sewage disposal sisi hatuna budi ila kuacha tu kazi yenye tulikuwa tunafanya ya kulima na kuingilia kazi zingine ambazo hazina maana.
Crispus Mushira ambaye ni afisa wa mazingira anasema kuwa waliandikia halmashauri ya mazingira NEMA barua miezi 6 iliyopita, lakini haijachukua hatua yoyote. Faith Anyula, KUTV.